Yes, sir. What's good my people? So this is part 2, jinsi ya kufanya side hustle nchi za nje. Bwana. Ni simple sana na pia ina uwezo wa kukupatia pesa nyingi sana, una uwezo wa kutengeneza mpaka faida dola 500 mpaka dola 1000 kila siku ya Mungu. Inategemea na uchangamfu wako, jinsi gani utakavyoweza kuchangamka faster faster na ufasta wako pia, jinsi ya kufata vitu. So njia ya kwanza na njia rahisi kama nilivyokuambia katika video ya kwanza ni Facebook Market. Unaingia kwenye Facebook Market, ukishaingia kwenye Facebook Market, nenda kwenye search. Ukishaenda kwenye search, andika pale labda phones, kwa sababu vitu ambavyo vinauzika chapchapu ni simu, laptop. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukauza faster faster, lakini vitu vyote vinauzika vingine. Unaweza kununua gari pia still bado ukauza na wewe ukaiflip, ukaigeuza, ukauza. Unaweza kununua nguo na wewe ukauza, lakini kwamba kuna vitu vile ambavyo yani chap chap vinauzika faster faster. Simu na laptop ndo vitu vya faster faster kuuzika, bwana. So bila kusahau ni Dnyota Travel Agency hapa kwa process za visa zote, tuchekiane mapema tuanze ma process. Bwana. Process inafanyika nikiwa kokote pale au wewe ukiwa nchi yoyote ile, tunafanya process za visa kokote unapotaka kwenda utakwenda. Bwana, tuko pamoja ndugu zangu, tuchekiane mapema tuanze process. So cha kufanya unaingia kwenye, kama mimi hapo kwa mfano naonyesha mfano hapo, nimekuwa nimeangalia kwenye Facebook Market. Nilipoangalia kwenye Facebook Market nikaona kuna laptop inauzwa na mzungu fulani hivi au mtu fulani anauza. Kwa hiyo nilichokifanya hapo, tumeongea, tumezungumza bei, kila kitu, tumeelewana dola 250, kwa sababu laptop ina uwezo wa yani ina gharama yake ni kubwa sana, inafika hata dola 1200 kama mnavyoona hapo. Huyu mzungu ndo ametoka ananiletea hiyo laptop. Lakini mimi cha kwanza nilichokifanya nilianza kumpa pesa kwanza, kwa sababu unajua wazungu na watu weusi sisi kuaminiwa watu weusi kidogo ni changamoto, anajua bwana unaweza ukataka kumuibia au vipi. Mimi nilichokifanya sijaangalia hata laptop yake, nimempa pesa kwanza ili anione kama niko serious na ni kweli nataka kununua na sio mtu wa longolongo. Laptop hiyo hapo ipo kwenye begi humo mnavyoona, wala sijaichunguza kwa sababu mzungu anakupeleka anakuonyesha mpaka address ya nyumbani kwake hapo anapoishi. It means kwamba yeye mwenyewe kila kitu ana uhakika kwamba kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo sijaichunguza, nilimuuliza tu hapo kuna password, akaniambia hakuna password yoyote, we uko sawa tu hapo, chochote nipigie. Nikamwambia sawa. Laptop imenyoka balaa, aliniuzia 250 dola. Mimi hii laptop nilikuja kuiuza dola 800, uweze amini. Hiyo hapo Dell. Hiyo Dell nyembamba nyembamba balaa. Yaani hii laptop ilikuwa imenyooka si mchezo. Mimi niliipata kwa dola 250 tu, kaniuzia na kila kitu chake na chaji, kila kitu. Lakini mimi nilikuja kuiflip kwa dola 700. Sema mimi sijaiuzia Marekani, niliiuzia Bongo. Kwa sababu kuna wabongo ambao walikuwa wanapenda, waliiona wakaipenda, akaniambia niletee mimi hiyo, nikamwambia dola 700 chapu, mtu katuma pesa. Lakini pia huwa nilikuwa naziflip Marekani hapo hapo pia naziuza. Sasa hiyo laptop kama ningeiuza Marekani, ningeiuza kwa dola labda 350. Nisingeiuza kwa tamaa sana au kwa bei kubwa sana kama tofauti na ninavyouza Bongo, kwa sababu Bongo ni tofauti, ni Afrika naisafirisha, bwana. Yes. Kwa hiyo ningeiuza kwa dola 350, ningepata faida dola 150. So this is the side hustle ambazo una uwezo wa kufanya ukiwa nchi yoyote duniani, iwe Marekani, iwe Canada, iwe Australia, iwe UK, iwe Ulaya. Nchi zote za Ulaya zina application. Kwa hiyo unachokifanya, ingia Facebook Market, ukishaingia Facebook Market, search pale laptop au simu au phones, zitakuja phones pale kibao. We ongea na mteja, uchague simu unayoitaka, ongea na mwenyewe, elewana naye bei, akupe address, unaenda unaifuata. Ukishaifuata unaichunguza kwanza vizuri. Mimi sijataka kuchunguza hapo kutokana na sina wasiwasi sana, nilikuwa na uzoefu mkubwa. Kwa hiyo unaichunguza, ukishaichunguza vizuri iko sawa, ndo unamlipa. Ukishamlipa na wewe sasa unachokifanya, ukifika nyumbani au sehemu yako yoyote unaipiga picha vizuri. Ukishaipiga picha unaiposti tena kule kule kwenye Facebook Market, au kuna applications nyingine pia za kuuzia, zipo zaidi ya 100. Kuna Craigslist, kuna eBay, kuna OfferUp na nyinginezo kibao, zipo nyingi mno. Kwa hiyo sasa wewe unachokifanya, kama umenunua dola 200, wewe unaiwekea dola 300 au 400, unaweka dola 400. Kwa hiyo kama mtu asilimia kubwa kule wengi hawapatani kizuri, yani kwamba wewe ukishaweka price yako mtu anaheshimu price hiyo hiyo, basi anakulipa hivyo hivyo. Hataki ile mambo sijui nipe mimi na 280 sijui 200 na ngapi, yani hawapatani patani sana. Ila sisi wa Afrika ndo tunapatana. Of course akiwa Mwafrika mwenzako ndo anataka umuuzie, atapatana tu kwa vyovyote, lakini wenyewe kule kwa kule hawapatani.
Hiyo hiyo bei yako anaiheshimu na ananunua kwa bei hiyo hiyo. Kama mimi ulivyoona pale tumeelewana dola 250, ndo niliiona ile ile 250, sikutaka hata kupatana naye. Nilipoangalia profile yake, nilipomwona mzungu tu nikaona hapa kupatana hapa itakuwa ni issue. Ningeona profile ya Mwafrika mwenzangu tungepatana, lakini sikutaka kupatana naye. Nilipofika tu straight nikampa dola yake 250, ndo akanipa laptop safi kabisa. Eh bwana. So hizi ndo side hustle ambazo unaweza kufanya ukiwa nchi za nje, una uwezo kuflip kama hivi. Kwa hapo yani mimi nilikuwa nafanya kazi zangu kama kawaida nyingine, lakini ule muda wangu wa extra time ndo nafanya hizi side hustle. Niko na bike yangu nazunguka the city. Kama hapo nilikuwa nishamaliza tayari kuchukua hiyo hapo, nimetia kwenye begi hapo tayari, nilikuwa na sehemu nyingine nafuata nani, labda simu au laptop, na I think hivi vitu kama hivyo nilikuwa nafuata hapo simu au laptop sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa siku nilikuwa nakusanya labda simu zangu tatu, laptop zangu mbili kila siku ya Mungu, na mimi naziflip, naziuza, naziposti, wateja wanakuja na wauzia, napata faida. Kwa hapo unapata hela ya extra. Kwa hiyo hizi nawafundisha ni side hustle ukiwa nchi za nje. Usitegemee tu kwamba kazi peke yake ndio ikupatie pesa peke yake. Usitegemee pesa peke yake ndio upate pesa, kama ninavyosema, fanya na hizi.